Way forward on the plans, including the post-mortem, the burial, and other arrangements for the.
Well, thank you very much for coming to mourn with us. As you have said, Jirongo ni mtu ambaye alikuwa amejulikana sana na kila mtu katika Kenya, na watu wengi walistuka vile alifariki. Hata sisi tumestuka. Na yale mambo mama mnauliza ni mambo ambayo kila mtu anauliza, sio maneno mapya. Kila mtu anauliza hayo maneno, kila mtu ambaye amekuja hapa anauliza. Kuna jambo moja tu ambayo lazima niseme, ambayo Bwana Gachagua amesema about the speaker. Speaker tumekuwa hapa naye, ilikuwa jana, is it? Was it yesterday? Sunday. Tulikuwa na speaker hapa Sunday, mimi nikiwa kwa kiti, mimi nilimuuliza, "Bwana Speaker, wewe ndio ulikuwa na Jirongo last, hebu tuambie what happened." Na kweli Bwana Speaker alituambia walikuwa wamehusiana na wamesikizana kukutana na Bwana Jirongo kule Karen saa 2 ya usiku, na kweli walikutana pale saa 2 ya usiku, wakakaa pamoja mpaka saa 3:30. Of course hawawezi kukaa tu wakae wakiangaliana, pengine alikuwa anakunywa uji. Sasa ilipofika saa 3:30, spika akasema, "Tafadhali, kesho niko na kazi mingi asubuhi, wacha mimi niondoke." Kwa hiyo spika aliondoka pale saa 3:30. Jirongo alibaki pale na marafiki wengine wawili nafikiri, na mwenye hoteli hapo pia alikuwako. Wakakaa mpaka karibu saa 3:30. Sasa wakawachana saa 3:30, karibu saa 3, I mean saa 5:30. Saa 5 Mheshimiwa Khaniri alimpigia Jirongo simu, wakaongea, akamuuliza, "Bado uko pale?" Akasema ndio. "Wewe sasa tafadhali nenda nyumbani." Jirongo akasema, "I'm leaving in a very short time." Basi baadaye akatoka pale akaingia kwa gari yake, alikuwa peke yake, akaenda kukuja hapa. Sasa yale yalifanyika hapo katikati na Karen na hapa ama Naivasha ama Nakuru, kwa maana hatujui. Unajua ukitoka upande ule mnaweza kutoka hata Kakamega, kwa hatukujua alikuwa anatoka wapi, but he was now coming from the opposite direction. Hiyo sasa hatujui, hiyo tu peke yake ndio tunauliza, lakini wale isipokuwa ni mmoja tulikuwa tunauliza mwenye hoteli ambayo alikuwa anakaa naye, alikuwa amesema atakuja hapa, huyo ndio tulikuwa tunataka kuuliza what happened, lakini I mean speaker made it very clear, he told us walikuwa naye for at least, was it 1.5 hours, 2 hours or 2 hours, walikaa pamoja 2 hours, na akatuambia na akamwacha pale akaenda. Kwa hivyo hayo ndio mambo ambayo kila mtu anauliza, lakini kesho kuna postmortem asubuhi, tutaweka watu wetu pale na serikali. We hope that after postmortem pengine sasa statement itatoka. Otherwise hayo ndio sisi tunajua, lakini kwa hivyo tunawarudishia asanti, na sisi tutakaribisha kwa matanga. Kwa mila ya Kiluhya unakaribisha kila mtu anakubaliwa kufika kwa matanga ya Jirongo, kwa maana Jirongo alikuwa mtu wa watu. Hata mimi nikitembea town hapa watu wengi wananiuliza what happened, naambia mimi hata sijui, lakini tunawakaribisha and we expect watu wa polisi kutoa statement, kwa maana hawa lazima watapata maneno ya kusema, watoe tuelewe. Hiyo tu, that is all we can say. Thank you very much.
Thank you. Thank you very much.